Karibu Moh Vision Online TV. Katika video ya leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kuangalia deni la gari, sawa, upande wa traffic, kuangalia deni la gari upande wa traffic fine. Sasa kwa madereva barabarani huweza kusababisha faini na adhabu tofauti tofauti. Faini hizi hutegemea na aina ya yani, faini hizi hutegemea na aina ya ukiukwaji, sawa. Faini hizo zimeorodheshwa katika sheria na kanuni za traffic Tanzania. Tukisema ukiukwaji wa sheria za barabarani ni pamoja na mwendokasi, sawa, kupita kwenye taa nyekundu. Haya ni baadhi ya makosa ambayo yatampelekea mtu kupata faini. Umepita kwenye taa nyekundu, sawa, ukaondoka ukajua hamna chochote, kumbe traffic ikakuona, atakuandikia faini. Mwisho wa siku unakuja unatembea barabarani unakamatwa na traffic akwambia unadaiwa. Umeona? Kwa hiyo ni vyema dereva kuwa na akikata baada ya mwezi au baada ya siku kadhaa awe anaingia katika mfumo wa polisi kuangalia kama chombo chake kitakuwa kina deni. Moja kwa moja tuende kuangalia jinsi ya kuangalia deni hilo. Na utaingia kwenye chombo chako chochote kinacho support internet, kama ni simu au kompyuta, maanisha laptop. Kama ni simu utaenda moja kwa moja katika sehemu ya kusearch. Sawa, utaandika TMS check. Baada ya kuandika TMS check, itakuja option ya kwanza kabisa. Sawa, utabonyeza hapo, utaingia kwenye link ya polisi ya TMS, tms.tpf.go.tz. Hapa ukiingia hapo utakutana na hii interface. Sawa, watakwambia uandike namba za usajili za chombo chako. Utaandika kwa mfano mimi naandika T386 DVD, niangalie kama chombo changu kina deni. Na utakuja ujumbe kwamba chombo hakidaiwi. Kama chombo kinadai, chombo kina deni, sawa sawa, maana yake kama chombo kina faini, si ndio? Itakuja jina la faini hapo na maelezo yake, sawa. Okay.